Sifu Yesu Kristo. Karibu mpendwa mtazamaji wa TBC1 katika kipindi hiki cha Tumshukuru Mungu. Karibu kwa pamoja tusikie neno la Mungu na tulitafakari ili tuweze kupata ujumbe unaotuongoza katika maisha yetu ya Kikristo. Tusome kutoka katika Injili ya Marko sura ya kwanza aya ya 21 hadi aya ya 28. Yesu alishika njia mpaka Kapernaumu, na mara siku ya Sabato akaingia katika sinagogi akafundisha. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi. Na mara palikuwapo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu, akapaza sauti akisema, "Tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Na kutambua u nani, mtakatifu wa Mungu. Yesu akamkemea akisema, "Fumba kinywa, umtoke." Yule pepo mchafu akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamtoka. Wakashangaa wote, hata wakaulizana wakisema, "Ni nini hii? Ni elimu mpya? Maana kwa uweza awaamuru hata pepo wachafu nao wamtii." Habari zake zikaenea mara kote kote katika nchi zote kando kando ya Galilaya. Neno la Bwana. Injili ya Marko ni injili inayoanza kwa mwaliko wa Yesu ambaye anaenda Galilaya akihubiri habari njema. Tunaona kwamba ni injili inayoeleza tangu mwanzo habari za Yohane Mbatizaji, ambaye yeye mwenyewe alijitangaza kwamba yeye sio Kristo, ila amekuja kumtayarishia Kristo njia na kuwatayarisha watu waweze kumpokea Kristo. Ndio Yohane Mbatizaji ambaye ni nabii wa mwisho wa Agano la Kale, neno lake lilikuwa linawakilisha neno la manabii wote waliokuwepo kabla yake, kwa hivyo wakati wa Agano la Kale. Na tunakumbuka kwamba katika mahubiri yake Yohane Mbatizaji alisema kwamba mimi nahubiri habari za ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi. Lakini kumbe Yesu alianza kadiri ya Injili ya Marko na kusema kwamba wakati umetimia, ufalme wa Mungu umefika, tubuni na kuamini Injili. Kwa hivyo Yesu tunaambiwa alikuja kuihubiri habari njema ya wokovu. Na hiyo habari njema ndio ufalme wa Mungu, kwamba umefika na kwamba Mungu ametimiza nyakati. Mwanadamu anatakiwa tu aamini katika Injili na afanye toba. Na ndio tunaona Yesu akiwa Galilaya, kule ambako alianzia kuhubiri habari njema, ndiko ambako anafundisha kama mtu mwenye mamlaka. Kwa hivi hapa ndio tunaona tofauti ile ambapo hawa Wayahudi waliiona kwa Yohane Mbatizaji, walisikia habari hiyo kwa manabii wengine, na waliona kwa waandishi na Mafarisayo ambao walikuwa wanahubiri neno la Mungu. Kumbe Yesu anahubiri neno la kwake, anahubiri habari njema. Na ndio hiyo tofauti walimuona Yesu akihubiri kama mtu mwenye mamlaka, kwa sababu yeye ndiye neno lenyewe, neno hilo ni la kwake, anahubiri kile ambacho ni nafsi yake, tofauti kabisa na manabii ambao walihubiri kile ambacho walitumwa na Mungu, kwamba Mungu alitumia vinywa vya manabii katika kuhubiri hiyo habari njema. Kumbe Yesu mwenyewe ndio neno. Na Yesu alikuja kuwahubiria watu habari njema ya kuambia kwamba ufalme wa Mungu umefika. Sasa hapa anafanya muujiza wake wa kwanza kadiri ya Injili ya Marko, anakutana na mtu mwenye pepo mchafu. Kwa maneno mengine, mtu ambaye yuko ndani au chini ya utawala wa Shetani. Na hapo sasa utawala wa Mungu ama ufalme wa Mungu hauwezi kukaa pamoja na ufalme wa Shetani. Na huyu Shetani anamtambua mara moja Yesu na kwamba sasa kumbe wakati wangu umekwisha, wakati wa Shetani umekwisha. Ndio maana Injili hii ya Marko inaanza na maneno ya Yesu anayesema, Wakati umefika, ufalme wa Mungu umekaribia. Akiwa na maana wakati wa Mungu sasa, utawala wa Mungu umefika. Na shetani ndiye wa kwanza kupata ujumbe huo kwamba utawala wake umeisha, sasa umeanza utawala wa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana yule shetani anamtambua Yesu na kusema, na kujua wewe ni nani, ni mtakatifu wa Mungu. Kwa hivyo shetani anakiri kwamba utawala wake umekwisha, sasa unaanza utawala wa Mungu. Shetani anakiri kwamba Mungu ni mtakatifu na Yesu Kristo ni Mungu mtu ambaye amekuja kurudisha utawala wa Mungu kati ya watu na kuangamiza utawala wa shetani. Kwa hivyo hapa tunaona watu hawa wanamtambua Yesu kuwa ni Mungu kwa sababu anafundisha kama mtu mwenye mamlaka, tofauti na watu wengine walivyofundisha. Kwa hivyo katika hilo wanatambua umungu wa Yesu. Lakini sio tu watu wanaotambua kwamba Yesu ni Mungu, hata shetani ametambua kwamba Yesu ni Mungu. Na hayo mawili ya mwanadamu kutambua uwepo wa Mungu, ya shetani kutambua uwepo wa Mungu kati ya watu, tayari ni kielezo kwamba ufalme wa Mungu umefika. Watu wanatakiwa sasa wampokee Yesu na wamkubali Yesu ili aweze kuwafundisha. Na kwa kweli mafundisho yake na muujiza aliyoufanya uliwagusa watu na wakasema kwamba hii ni elimu mpya, na habari zake zikaenea kote katika Galilaya. Sasa Galilaya ni mahali ambapo Injili ya Marko inaonyesha kwamba Yesu ndipo anapoanza kuhubiri. Na kadiri ya Wayahudi, Galilaya ni eneo ambalo wapo Wayahudi wale ambao si wacha Mungu sana, na ndio eneo analotoka Yesu na wale mitume wake. Na hapa ndipo tunapoona Mungu anaanzia wapi kuhubiri. Yerusalemu ilikuwa ni mahali ambapo lipo hekalu na ndiko walikokaa makuhani, walikokaa waandishi wengi na Mafarisayo, na kule kulionekana ndiko kwa watu wanaojua mambo ya Mungu. Lakini Yesu hakuanzia kule kuhubiri, wala mitume wake hakuwachagua kati ya watu wanaotoka Yudea kule Yerusalemu. Aliwachagua watu wanaotoka Galilaya, watu wa huko ambako kunaonekana siko ambako chema kinaweza kutoka, kwamba kule ambako manabii hawapo, katika historia hawajawahi kuwepo, ndiko Yesu anakoanzia, na anapambana na shetani, na shetani mwenyewe anatambua kwamba Yesu ni Mungu. Sasa hapa ndipo tunapopata ujumbe mkubwa kwamba katika maisha yetu Mungu yupo. Mungu hayupo tu katika mahali pale ambapo wema upo, kama ambavyo sisi wanadamu tunafikiri. Fikra zetu daima zinamuona Mungu katika pale ambapo kuna wema, lakini kumbe Mungu yupo pale ambapo kuna wema ili wema uendelee. Mungu yupo pale ambapo ubaya upo, pale ambapo maovu yapo, ili ayafute maovu. Lakini kuyafuta maovu, Mungu anataka ushirikiano wa mwanadamu, kama ambavyo hawa Wayahudi walimpa ushirikiano Mungu kwa sababu walimtambua Yesu kwamba ni Kristo. Wakamtambua, hata shetani mwenyewe akatambua kwamba Yesu ni mtakatifu wa Mungu. Hawa Wayahudi waliona mamlaka ya neno analolifundisha Yesu. Kwa hivi ni kielezo cha kumpokea Yesu, na kwamba habari zake zikaenea popote ni kielezo kwamba watu walitangaza kwamba Mungu amefika kati yao. Hiyo ikawa ndio habari njema ambayo ilimleta Yesu aje ahubiri duniani. Kwa hivi mimi na wewe leo tunatakiwa tutambue kwamba Mungu yuko pamoja nasi katika yote yaliyo mema na hata maovu. Mungu yupo pale ambapo yapo mema, Mungu anakuja, anabaki pale ili mema hayo yaendelee. Pale ambapo yapo maovu, Mungu anakuja ili tushirikiane naye katika kuyaondoa maovu. Kwa hivyo basi Mungu awe pamoja nasi na sisi tumtambue kwamba ni mtakatifu ambaye yuko pamoja nasi. Tutambue kwamba Yesu yuko pamoja nasi, ni mtakatifu wa Mungu. Kama shetani mwenyewe ambaye ndiye chanzo cha maovu anakubali kwamba Yesu ni mtakatifu wa Mungu, kwa nini mimi na wewe tusimkiri Yesu katika maisha yetu kwa maneno yetu na kwa matendo yetu kwamba Yesu ni mtakatifu wa Mungu? Hapo maovu hayatakuwepo tena. Yesu amemshinda shetani, manake amemshinda pepo mchafu. Ni kielezo cha kuyashinda maovu, ni kielezo cha kushinda nafsi ya tamaa ya mwanadamu ya kutaka mambo ya dunia hii ambayo shetani anamuongoza huyu mwanadamu. Kwa hivi shetani anamwachia Mungu nafasi. Ndivyo ambavyo sisi tunapewa ujumbe mkubwa katika neno la leo kwamba tumwachie Mungu nafasi. Kama shetani katika maovu yake yote, katika kiburi chake chote amemwachia Mungu nafasi na kumtaja Yesu kwamba ni mtakatifu wa Mungu, kwa nini mimi na wewe tusimwachie Mwenyezi Mungu nafasi katika maisha yetu, ili huyu Yesu ambaye yupo leo kwa njia ya kanisa lake tuseme mtakatifu wa Mungu yupo kati yetu, ili tuweze kuishi maisha yale ambayo Mwenyezi Mungu anatuita tuyaishi. Tuyaishi yale maisha ambayo Mwenyezi Mungu ana nia na sisi, nia yake njema kwetu sisi kwa njia ya kanisa lake, ili Wema uweze kutawala. Haya yote yanategemea ushirika ambao sisi wanadamu tunaweza kumpa Mwenyezi Mungu. Tumpe Mwenyezi Mungu ushirikiano ili maovu yasiwepo tena. Tumsifu Yesu Kristo.